Nawaza kwa kuwa tume encaisse magoli ni funzo nzuri kwetu sana. Hivi tunajua kwamba hatupashwi kuchukua magoli na tutajikaza kwa mechi ya kesho, sababu tunajua Yanga wana attack nzuri kwa kila muda wanaweza wakafunga goli. Sasa tutajikaza na sisi kwa kudefend na tutajikaza kwa raundi hii, tujikaze tuwe na defense nzuri kuliko ipite hiyo iliyopita mwaka jana, sababu huu ni msimu mpya, sio kama mwaka jana.
Swali moja la mwisho kwa Steve.
Asante. Steve, karibu Tanzania.
Asante.
Safu yenu ya ulinzi mpaka sasa kwenye mechi tano ambazo zimepita imeruhusu mabao 4. Mnakuja kucheza na Yanga ambayo imeweza kutengeneza magoli mengi kwenye baadhi ya mechi zake kwenye haya mashindano. Umezungumza na wachezaji wenzako, mmejiandaa kiasi gani kwenye safu ya ulinzi kuhakikisha kwamba hamtoruhusu ama hamtokuwa sehemu ya timu ambazo zimeruhusu magoli mengi baada ya kukutana na Yanga?
Nawaza ile imetupa funzo sana kubwa kwa magoli ambayo tuliyachukua, na tumeongea na wachezaji wenzetu na mwalimu. Nawaza kwa mechi ya kesho hatutoruhusu goli liingie.
Asante Steve. Thanks coach. One minute for the photo session. Photographers. Questions? Maswali kwa Steve.
Steve, hongereni kwa maandalizi ambayo mmeshakwisha kuyafanya mpaka sasa hivi. Mnaenda kukutana na Yanga ambayo imeimarika zaidi tofauti na msimu wa mwisho ambao mliweza kukutana nao. Nafikiri ni challenge gani kubwa ambayo mtaweza kuipata kutoka kwa wachezaji wa Yanga ukitegemea wapo nyumbani na wanaohitaji wa alama tatu kama ambavyo nyewe mna uhitaji nazo?
Tunajua kama mechi zilizopita zamani tumecheza na Yanga, lakini wamebadilisha kama timu nzima, na sisi pia tumebadilisha timu, lakini tunajua itakuwa ngumu kwetu kidogo sababu Yanga wametoka kubadilisha kocha. Sasa hatujui kama wanaweza wakaanza mechi aje, hatujui kama wanataki aje, hatujui kama wamebadilika wapi, lakini tunawaza tukishafika kwenye uwanja tunaweza tukajua wapi tunaweza tukapitia ama waje tunaweza tukadefend.